Siri unayohitaji kuijua ili uweze kuongea Kiingereza kizuri ni hii hapa. Kaa vizuri na kuletea weledi huu kwa sababu unahitaji uongee Kiingereza kizuri ukae kitaalamu zaidi. Karibu. Sasa unapokusudia kumzungumzia mtu ambaye hujajua kama ni mwanaume au mwanamke, mfano ukisema yeye atakusaidia, hujajua yeye wa kike au wa kiume, kwa Kiingereza cha kuandika inakuwa he or she will help you, lakini kwenye kuongea utasema they will help you. Hapo umekaa kitaalamu zaidi. Pia ukisema nenda ukamwambie yeye kila kitu, yeye hujajua kama ni wa kike au wa kiume, utasema go tell him or her everything. Hicho ni Kiingereza cha kuandika. Kuongea utasema go tell them everything au go tell him everything. Pia ukisema je, umeipata leseni yake ya udereva, hujajua mwenye leseni ni wa kike au wa kiume, kwa Kiingereza cha kuandika utasema have you got his or her driving license? Hicho ni Kiingereza cha kuandika. Kuongea utasema have you got their driving license, au unaweza kusema have you gotten their driving license? Sharti hili linakuja kumzungumzia mtu ambaye hujajua kama ni wa kike au wa kiume, unatumia viwakilishi vya wingi. Kaa kitaalamu.